Na niseme tu kwamba Mheshimiwa mbunge, kiukweli kazi tumefanya. Wakati tukiomba ridhaa ya kuongoza kupitia Chama cha Mapinduzi, tulisema watupe mafiga matatu, wananchi wakakubaliana na sisi. Na mimi nataka niseme hata leo kura zikipigwa kata ya Nkende, hata leo hii kwamba ni kesho kura zinapigwa, rais anapeta, mbunge anapeta, diwani anapeta, kwa sababu tunayo ambayo tuliahidi kwa wananchi na yanaonekana. Mheshimiwa mbunge, tulianza tuna shule za msingi 4 kwenye kata ya Nkende, sasa tunazo 10. Tulianza tuna shule ya msingi, tuna sekondari 1, sasa tunazo sekondari 3. Mheshimiwa mbunge, kituo chetu cha afya kilikuwa bado hakijakomaa, hakijaimarika. Sasa kimeimarika na leo umekuja kuzindua na kukabidhi ambulance. Tunao madaktari kwa maana ya MMD wanafanya kazi sana, na kiukweli tuwapongeze sana. Hao vijana wanafanya kazi. Sasa niombe watu wanaohusika na madaraka yao, tukiwasifia hivyo wasiwahamishe. Maana wakionekana wanafanya vizuri, sasa wae hama, naenda huko, peleka huko. Hawa tumewatengeneza sisi. Kwa hiyo watuachie hao madaktari wetu wa kituo cha afya Magena pamoja na wauguzi wote. Ni watu wanaofanya kazi kwa uaminifu na kuchapa kazi sana. Na mganga mkuu wa mkoa, kiukweli hawa kituo cha afya Magena, sisi ni viongozi wa wananchi. Penye nyeupe lazima tuseme, penye nyekundu lazima tuseme. Kwa hawa kwa kweli hatuna mashaka nao. Si ndio wananchi wenzangu? Tumeingia madarakani, Mheshimiwa mbunge, sura zetu zikiwa zinasuasua. Lakini tumia nafasi hii leo mimi nitaeleza kama diwani wa kata. Wewe mwenye jimbo lake sasa upo. Mimi wakati naingia madarakani binafsi, hapa kulikuwa na shule 4 kama ambavyo nimesema za msingi. Lakini sasa tunazo shule za msingi 10 na zote zimesajiliwa. Tunayo Nchalo shule ya msingi, tunayo Legori shule ya msingi, tunayo shule 2 za private, tunayo Taramroni, tunayo Komote, tunayo Kemairi, tunayo Magena, tunayo Nyamwino, tunayo Nkende shule ya msingi. Hizo ni kazi ambazo tumeshirikiana. Lakini pia kwenye shughuli za maendeleo hizo, Mheshimiwa Kembaki, tumeweka nguvu zetu. Mimi binafsi kwenye shughuli za maendeleo nimechangia takriban kama diwani, kama ambavyo katibu wetu alielekeza kwamba tunapotoa taarifa ni vyema wananchi mkafahamu. Manake juzi nilisikia mtu mmoja alinipigia simu, Mheshimiwa Komote, naam, tuko hapa tunabishana eti wewe hujafanya chini, si hujafanya chochote. Naomba nisikilize kwa makini huyo mtu. Naomba nisikilize kwa makini. Kutoka serikali kuu, fedha ambazo zimeingia kwenye kata ya Nkende, kwenye miundombinu tu, daraja la Ntaburo hapo milioni 684 Mwenge umezindua. Kembaki, Komote, Mama Samia tumefanya. Pale Kinyambi daraja la milioni 540 linavuka, kuna daraja linavuka kuja Magena Center. Mimi na mimi ndio nimeenda kuzindua ule mradi. Komote, mbunge Kembaki na Mheshimiwa Rais. Na nataka niwaambie, Kinyambi anayejua ni mimi, niko chini hapa. Mheshimiwa Rais haifahamu. Ninachofanya mimi ni kuiwasilisha WDC, mbunge kazi yake bungeni, mama kuleta fedha. Kwa tumefanya kwa habari ya miundombinu. Lakini pia barabara zimefunguliwa. Na nataka niwaambie tenda zimetangazwa kwa sababu ya hali ya hewa ya mvua iliyokuwa ikinyesha. Kiukweli barabara zisingeweza kulimika. Ni sawa na kukoroga udongo. Sasa kuna fedha, kuna barabara zimeshatangazwa tenda. Sasa hivi uchambuzi yakinifu unaendelea. Na sisi tutasimamia barabara ambazo zimetangazwa kufunguliwa na kuzibuliwa, lazima zisimamiwe kwa kiwango kwa mujibu kama zilivyoelekezwa. Lakini Mheshimiwa mbunge, sio hiyo tu. Tumefanya shule ya sekondari, tumeletewa milioni 470 pale Kicheri sekondari, lakini pia tumeletewa shilingi milioni 100 hapa Magena sekondari. Na sasa hivi watoto hawatembei kilomita 6-8, watoto wako hapa hapa. Na niwaombe wananchi wa Magena, hakikisheni wale watoto wanakunywa uji, wanakula chakula. Tunahitaji division 1 na wala sio 2, 1, 3, 1, 4, kuanzia form 2 mpaka form 4. Niwaombe sana, watoto wetu sasa wanaenjoy. Lakini pia pale Nkende sekondari shilingi milioni 100 zimeenda pale. Kuna majengo mawili, kuna jengo la utawala ambalo tumeliunganisha kama madarasa matatu tukapeleka milioni 37,500,000, kuna milioni 40. Hizo zote zimefanya kazi kwenye shule yetu. Nataka niwaambie hizo ni fedha zinakuja kwenye kata ya Nkende. Na ukitaka uweze, Jumlisha hapo takwimu. Pale Taramloni milioni 100 zimeenda pale. Na tayari sasa hivi shule imeshafunguliwa, watoto wa huko Ketare, watoto wa Taramloni, wale wa maeneo ya karibu wanasoma pale na shule imeshafunguliwa. Nashukuru pia tunaye mwenye duka hapa na anasikiliza hayo kwa makini. Kule Nchalo kwa Kisiori tayari ile shule mwanzo wenzetu walikuwa wakifungia fito renta, nyumba zinaanguka, madarasa wanasema haya madarasa yamerogwa. Lakini tulivyoingia sisi tukishirikiana na Yaya pale akiwa mwenyekiti wa mtaa by then kwa wakati huo, lakini pia na Mheshimiwa Kisiori, sasa hivi yale madarasa ya shule imeshazinduliwa na tayari imefunguliwa, watoto wanasoma. Mheshimiwa mbunge, wewe tumefanya mkutano Regorio, tumepeleka pale milioni 60 sisi kama halmashauri ya mji kutoka mapato ya ndani, na shule imeshafunguliwa. Mwenge ulienda pale ukazindua, tumepeleka 60 milioni, lakini pia pamoja na nguvu za wananchi tumefanya kazi kubwa sana sana sana. Kituo cha afya milioni 200 hapa OPD, lakini pia vifaa tiba milioni 150 viko hapa. Na nishukuru sana, gari limeingia, hilo gari zaidi ya milioni 100. Nani kama Mama Samia, ndugu zangu? Lakini pia niwaambie, hizo ni kazi tunazofanya kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge. Nimewaambia pale, mimi baada ya kukosa ambulance nilimpigia mbunge simu, na yeye wakati alikuwa Sweden. Alivyokuja akakuta wenzao wameshagawana pale, akasema haiwezekani, akapandilia kitu kimeingia hapo kipya.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.